Hii community ni yetu na wanafunzi, hii shule yetu ya Silungai, wanafunzi wakati principal kwanza alikuwa, wanafunzi walikuwa juu, walikuwa 600, lakini baadaye principal huyu alipokuja, huyu madam, wanafunzi walipunguka. Saa hizi wanafunzi wako ni wanafunzi 80.
Mimi ndio shareholder wa hii shule, nilipeana shamba ili watoto wetu wasome, bali sio kuhangaishwa. Shule yetu inaendelea kuharibika. Nikikumbuka hapo nyuma matokeo yalikuwa mazuri sana. Kidato cha nne tulikuwa tukipata B, B plus. Saa hii mtoto wa kwanza ni D minus. Sasa tumesorotesha, shule imesoroteka kabisa, na kama sisi wazazi hatutakubali shule yetu iharibiwe na mtu mmoja na sisi tunaangalia. Hiyo ndiyo shida iko kwa hii shule.
Kwa sababu tunataka watoto wafanye nini? Wasome. Next, hapa hakutumwa kugraduate failures hapa kwa shule. Alitumwa mzazi akisacrifice, anakuja ili mtoto apate pesa, mtoto apate elimu. But what we are getting here is only pregnancies among girls na vitu vingine ambavyo havistahili. Watoto dropouts wa kiume wamekuwa ni wengi sana. Mtoto hata jambo ambalo linaweza kusuluhishwa na guiding and counseling, ana expel mtoto, anaenda nyumbani. Kama ni candidate atakuja kufanya mtihani. Huko nyumbani kuna walimu wengine wametumwa huko kufunza watoto wenye wanaexpeliwa.
Walimu hawaelewani pamoja na principal. Sasa community yetu ama shule yetu kama community wazazi, sisi tumekataa principal atoke kwa shule ili watuletee principal mwingine na wanafunzi wasome. Wazazi wanataka principal akitoka wataleta wanafunzi hapa. Na sisi kama wazazi tumekataa principal ameanguza shule, hatumtaki kwa shule yetu. Na walimu hawaelewani na principal kwa sababu principal amekuwa dikteta. Principal haelewani na wanafunzi kwa sababu ni dikteta. Kosa likitokea kidogo, mwanafunzi anatumwa nyumbani. Tunapoongea hivi kuna mwanafunzi ako Lukulu hospitali. Huyo mwanafunzi amekunywa sumu na inasemekana principal ndiye alipeana hiyo sumu.
Head teacher to go and pay the charges in hospital, not the parents. Hey. Na msichana mwenye alipotea saizi ako shuleni, mtoto ako hospitalini. What is that? Alafu kuna mtoto hapa wakati wamefanya maandamano ya amani sana, lakini I'm very much surprised to see one of the students injured.